Akili ni uwezo wa kutatua matatizo, na hiyo ndiyo maana ya akili. Sasa uwezo wa kutatua matatizo unapatikanaje? Uwezo wa kutatua matatizo unapatikana katika maarifa. Ndio maana tunapoenda shuleni kutafuta maarifa, tunaenda kutafuta kitu ambacho kitatupatia uwezo wa kutatua matatizo. Ndio maana watu wakienda semina kumsikiliza mtu akitoa semina, wanakuwa wanatafuta maarifa, yaani atakayowapatia uwezo wa kutatua matatizo, wanatafuta akili. Maandiko yanasema watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndio hiyo, kwa sababu unapokosa maarifa, maanake unakosa uwezo wa kutatua matatizo na moja kwa moja unaangamia. Kumbe akili ni kitu cha muhimu sana, lakini cha msingi na cha sekondari, lazima tuelewe kwamba akili ni uwezo wa kutatua matatizo, na uwezo huo unapatikana katika maarifa. Na maarifa yanapatikana wapi? Maarifa yanapatikana kutoka kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anatufundisha. Lakini pia maarifa yanapatikana kutoka kwa watu, kwa sababu hata watu ambao wametangulia kuishi hapa duniani na wanaoishi hapa duniani nao pia wana maarifa, wanatafuta uwezo wa kutatua matatizo yao binafsi. Lakini pia maarifa yanapatikana pia katika vitabu. Kwa hiyo akili ni uwezo wa kutatua matatizo.